Kwa ukali mpaka akatumia na kaneno ka kizungu, wale wenzangu kule akaelewa, akasema stupid. Ni kaneno kagumu sana, yani sidhani kama anavyosikiliza wabunge mnavyosema wale waone milango. Hakuna mtu anaweza kutoka kwenye mafuta kwa njia ya hiari nchi hii, hayupo. Mheshimiwa Spika, natoa mfano. Mheshimiwa mbunge Mwasi Kamani kwenye bunge lililopita, yeye ni mbunge, ni mjumbe wa Laki, alitoa mfano mzuri hapa, akasema kuna mkurugenzi ametoka Ilemela ana tuhuma ya wizi wa bilioni 11 ameletwa kwa Msukuma. Kwa miaka 22 sijawahi kupata hati chafu, nimo kwenye milioni 6. Kwamba mtu anaiba huku halafu nyie mnamhamisha mnampeleka halmashauri nyingine, huku anaendelea na uchunguzi, anachukua pesa zetu kugharimia kesi ya Ilemela. Mheshimiwa Spika, nikuombe sana, ngoma hii ikija humu, kama alivyosema mwenzangu Hamisi hapa, katika vitu Mheshimiwa Tulia tutakavyokukumbuka, hatutaki tena kupiga swaga, maana hizi swaga tumepiga mno, kila CAG tunaongea. Serikali mnatutengenezea uadui, bora malize wenyewe. Tunataja watu, watu hawachukuliwi hatua. Mtu anachukua kesi anaenda anapaki TAKUKURU. Hivi TAKUKURU unachunguza mtu CAG ya mwaka jana, halafu tena unakutwa na CAG ya mwaka huu. Jamani, kama huko TAKUKURU na kwenyewe kuna TAKUKURU, sina kwenyewe kuundiwe timu ya kuwachunguza eh? Shida iko wapi? Haiwezekani Mheshimiwa Spika, tumejadili haya haya mwaka jana, tukataja watu. Kamati ya Laki imeleta taarifa, imetaja halmashauri zaidi ya 9, halafu hao hao wamepata hati chafu. Mheshimiwa Rais amefika hatua ya kusema pumbavu. Sasa labda aje asome taarifa ya mwakani akiwa na kiboko mkononi, kama sisi bunge hatutachukua hatua ya kumsaidia. Mheshimiwa Spika, kama sheria zetu tulizitengeneza ni mbovu, hili bunge ndo bunge la wananchi wote. Hatuwezi kuwa tunamwona rais. Ina maana kama rais mwaka jana alisema atakayechezea pesa zangu, pesa za miradi, hataitambua sura yangu halisi. Maana yake Mheshimiwa Spika, hawa waliochezea hizi pesa wamemvizia mama, wakachungulia dirishani wakaiona sura, sasa wamerudi kwa utaratibu mwingine. Haiwezekani, haiwezekani Mheshimiwa Spika. Na kauli Mheshimiwa Rais mwaka jana, mnisikiliza vizuri, alisema jamani, kama mnakula kuleni kwa urefu wa kamba. Mheshimiwa Spika, hawa watu hawanunui kamba za katani, wananunua manati, likijari na tanuka. Lazima ili bunge, Mheshimiwa Spika, kwa mara ya kwanza tuonyeshe mfano.
Haya, asante sana.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja. Tunasubiri ngoma ije hapa Mheshimiwa Spika, tulale nao mbele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.